Siwezi kupakataa nyumbani, lakini naweza kusema nilizaliwa sehemu ambayo sio sahihi. Ilimpasa kulipa kiasi cha milioni 200 kwa ajili ya kumkomboa mama yake aliyekuwa ametekwa na majambazi. Huyu bwana alihukumiwa kifungo kwa sababu ya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini dunia ilimtazama kama Pele. Pele mwenyewe alimfundisha akiamini kwamba huyu aweze kubeba mikoba yake, lakini hakufanikiwa. Utajiuliza huyu ni nani nayemzungumzia? Hapa namzungumzia fundi wa mpira Robinho, ambaye dunia ilimuimba wakati anachipukia, lakini mwisho wake haukuwa mzuri. Ni nini kilichomtokea Robinho? Katika mitaa ya São Vicente, Brazil, mwaka 1984 Januari 25, alizaliwa kijana mdogo ambaye watu waliona nyota yake tangu alipofikisha miaka 6. Robson de Souza alianza safari yake ya soka akiwa na umri mdogo sana. Alionyesha kipaji kikubwa ambacho kingemfanya kuwa mchezaji nguli, hususan pale ambapo fundi wa mpira Pele baada ya kumtaja kama mrithi wake. Robinho alianza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya Santos, na hii ilikuwa ni mwaka 2002 baada ya timu hiyo kuondokewa na magwiji wengi. Ikabidi wampandishe Robinho kutoka timu ya vijana mpaka timu ya Santos ya wakubwa, na hapo jina lake likatamalaki Brazil nzima na viunga vya jirani. Akiwa kijana mdogo sana, aliisaidia timu ya Santos kushinda ubingwa wa ligi kuu Brazil na timu yake ya Santos ambayo ilikuwa imekaa miaka 18 bila kushinda taji hilo. Robinho alikuwa na mchango mkubwa akicheza kama mshambuliaji tegemeo na alifunga mabao muhimu katika msimu huo. Alikuwa sehemu ya kizazi kipya cha Santos kilichojumuisha wachezaji kama Diego Ribas aliyejulikana kwa kucheza timu za Ulaya kama vile FC Porto na Atletico Madrid. Lakini kwenye fainali ya Brazil Championship dhidi ya Corinthians, Robinho aliwatesa mabeki kwa mbinu zake za dribbling na kasi kubwa sana. Atakumbukwa na staili yake maarufu iliyofahamika kama Pedalada, ambayo ilikuwa ni kama step over. Katika mchezo huo alipiga step over mara 6 mfululizo kabla mabeki ya Corinthians kumweka chini na kusababisha penati. Penati iliyofungwa ilikuwa ni penati ya bao la 3 na wakawapata ushindi wa jumla mabao 5-2. Robinho alitajwa kama mchezaji bora wa mchezo, na hapo sasa watu wakaanza kumtazama kwa jicho. Baada ya msimu wa mwaka 2002 2003 kumalizika, msimu uliofuata wa mwaka 2003 2004 alikuwa miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri sana, akifunga mabao 21 na kuvutia vilabu vikubwa vya Ulaya hususan Real Madrid. Mwaka 2005 Real Madrid walishindwa kuhimili, walimtamani zaidi, wakatoa kitita cha pound milioni 24, na hapo safari yake ya Ulaya ikaanzia hapo. Alianza kwa kiwango kizuri ndani ya uwanja wa Santiago Bernabeu akiwa sehemu ya timu yenye mastaa wengi kama vile Zidane, Ronaldinho Nazario, David Beckham na wengine wengi. Msimu wake wa kwanza alisaidia Real Madrid kushinda La Liga mwaka 2006 2007, 2007 2008. Alifunga jumla mabao 35 katika michezo 137, ijapokuwa hakuwa sehemu ya wachezaji waliokuwa wanaanza mara kwa mara. Hata na hivyo, ujio wa Cristiano Ronaldo ulisababisha kupunguza kwa nafasi yake katika kikosi cha kwanza. Mwaka 2008 Robinho aliamua kuondoka ndani ya kikosi cha Real Madrid baada ya timu hiyo kushindwa kumpa thamani, kwa maana kipya kinyemi. Aliyekuja ni CR7, wewe Robinho ni nani? Mwaka 2008 akajiunga na timu ya Manchester City kwa kiasi cha paundi milioni 42.5, ikiwa ni uhamisho wa rekodi ya klabu hiyo kwa wakati huo. Alifunga mabao 14 katika msimu wake wa kwanza, lakini alishindwa kudumu katika kiwango chake cha juu, mambo kadhaa yakiwa yanahusishwa nidhamu mbovu, majeraha na ukosefu wa utulivu, akiwa na mambo mengi yaliyokuwa yanaendelea katika maisha yake. Alipoteza nafasi katika kikosi cha kwanza, na hii ilikuwa ni mipango ya kocha mpya Roberto Mancini. Mnamo mwaka 2010 alirudishwa kwa mkopo katika timu yake ya Santos ili akarejeshe kiwango chake na kujifua upya. Kwa wakati huo dunia ilianza kuwasahau mastaa kadhaa kutoka Brazil, na dunia ikatekwa na viumbe wawili kutoka kwenye mabara mawili tofauti. Ni Cristiano Ronaldo aliyekuwa ndani ya kikosi cha Real Madrid na Lionel Messi aliyekuwa kwenye kikosi cha Barcelona. Hivyo Robinho akarudi kwao Santos, ambapo hakukaa sana. Mwaka 2010 na 15 alikuwa ndani ya kikosi cha AC Milan.
Mwaka 2010 Milan ilimsajili kwa ada ndogo zaidi ya euro milioni 18 kutoka Manchester City. Msimu wake wa kwanza alikuwa bora sana, akifunga mabao 14 na kuisaidia timu hiyo kubeba Scudetto mwaka 2010 na 11. Baadhi ya watu wakasema sasa Robinho amerudi kwa kiwango chake kikubwa. Kiwango chake kilianza kushuka tena kutokana na majeraha na ushindani mkubwa ndani ya kikosi. Mwaka 2014 Milan ikamtoa kwa mkopo tena kurudi Santos. Santos alipokelewa kwa mkopo katika msimu mwaka 2014-15, lakini hakufika kiwango chake. Hakuonyeshwa nia ya kusaini mkataba wa kudumu, akaamua kurudi Uturuki, ambapo mwaka 2015 kule China na wao walianza kuwekeza sana katika ligi yao kwa kile kilichofahamika kama Chinese Super League. Akasainiwa na timu ya Guangzhou Evergrande mwaka 2015 kwa ada ndogo sana. Hata na hivyo hakudumu sana kule. Masuala ya kifamilia, kiwango chake kikashuka, akahamia kwenye timu ya Atletico Mineiro mwaka 2016. Alisaidia hiyo timu kushinda kombe moja akifunga mabao 38 katika misimu miwili, lakini kiwango chake hakikuwa cha juu kama ilivyokuwa zamani. Mwaka 2018 huyu bwana akajiunga na timu ya Istanbul Başakşehir. Alishinda katika timu hiyo, alisaidia hiyo timu kushinda ligi kuu Uturuki mwaka 2019-2020, lakini alicheza mechi chache sana. Mwaka 2020 alisaini mkataba na Santos, lakini baada ya siku chache mkataba wake ulivunjwa kwa sababu ya kesi ya ubakaji. Mnamo mwaka 2017 alihukumiwa kifungo cha jela miaka 9 na mahakama ya Italia kwa ubakaji aliyofanya mwaka 2013. Mwaka 2022 mahakama ya juu ya Italia ilithibitisha hukumu hiyo. Alikimbilia Brazil ambapo hakuweza kusafirishwa kwenda Italia kwa sababu ya sheria ya Brazil. Januari mwaka 2024 alikamatwa nchini Brazil ili kutumikia kifungo chake. Hii ilimaliza rasmi safari yake ya soka. Kuna mambo kama mawili sijayagusia katika simulizi ya huyu bwana Robinho. Moja, simulizi ya mama yake kutekwa. Mbili, kesi yake ya ubakaji. Bila shaka unatamani kujua kinagaubaga ni nini kilichotokea katika hayo mambo makubwa mawili. Tukutane kwenye episodi ya pili na episodi ya tatu. Mchezaji aliyejazwa ufundi mwingi alikuwa na uwezo wa kupiga step over mara 6 mfululizo pasi kusimama. Brazil yote ilikuwa inamuimba, hususan mwaka 2002 2003 baada ya kuisaidia timu ya Santos pale alipozaliwa Neymar Jr kuweza kushinda kombe baada ya kukaa miaka 18 pasi kushinda chochote. Baada ya ushindi huo, majambazi wakamlipa fadhila kwa kumteka mama yake. Ikabidi huyu bwana atoe kitita cha zaidi ya milioni 200 ili kumkomboa mama aliyetekwa na majambazi. Tunaendelea katika episodi ya pili kumuhusu mrithi wa Pele aliyetolewa kafara. Hii ni episodi ya pili. Baada ya kufanya vizuri katika msimu mwaka 2002-2003, Robinho alianza kuwa miongoni mwa wachezaji wanaolipwa fedha nzuri sana. Ni wakati wa Brazil ilishuhudia vitendo vya uteka nyara kwa baadhi ya wazazi wa wachezaji na watu muhimu wa wachezaji. Mama yake Robinho, Bi Maria da Silva Souza, alitekwa nyara mnamo Novemba 6 mwaka 2004 nchini Brazil. Wakati Robinho alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Santos na tayari alikuwa akivutia vilabu vikubwa Ulaya kutokana na uwezo wake wa soka. Bi Mariana alitekwa nyara kutoka nyumbani kwake mjini Praia Grande karibu na Sao Paulo na watu waliokuwa na silaha nzito nzito. Watekaji walimchukua na kumficha katika eneo la ndani ya msitu wakidai fidia ili kumwachia huru mama yake. Tukio hili lilitokea wakati ambapo wachezaji wa soka maarufu Brazil walikuwa wakilengwa na makundi ya wahalifu kwa ajili ya kupata faida kubwa. Baada ya mama yake kutekwa, taarifa zilizagaa kwenye vyombo vya habari kwamba mama yake Robinho ametekwa na watu wenye silaha wakiitisha fedha kadhaa ili kumwachia huyo mama. Jeshi la polisi liliingia kazini sasa kuanza kumsaka huyo mama yupo wapi, lakini alikuwa amefichwa kwenye misitu minene ambayo hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa na taarifa zaidi ya watekaji. Harakati za kumtafuta huyo mama ziligonga mwamba, ndipo ambapo polisi katika ile eneo walifungua mazungumzo na wateka nyara, na wale wateka nyara wakaweka wazi kwamba ili kumwachia huyo mwanamama wanahitaji kitita cha paundi 80,000 ambazo kwa sasa kwa fedha ya Kitanzania Ni sawasawa na milioni 213,464,000. Kwa sababu Robinho tayari alikuwa ni mchezaji anayelipwa, ilibidi atafute hiyo fedha kwa ajili ya kuwalipa hao mabwana ili wamwache huru mama yake. Baada ya siku 41 za kushikiliwa mateka, Bi Mariana aliachiwa huru mnamo Disemba 16 mwaka 2004 baada ya familia ya Robinho kulipa fidia hiyo. Tukio hili lilimuathiri kisaikolojia na alionekana kupungua ari katika mechi zake za soka kwa muda mfupi. Hii pia ilikuwa ni mojawapo ya sababu zilizochangia kuhamia Ulaya mwaka 2005 alipohamia Real Madrid, akiamua yeye na familia yake wangekuwa salama wakiwa kule Hispania na sio Brazil. Matukio haya ya utekaji yalikuwa yakitokea kwa baadhi ya wachezaji matajiri Brazil kwa kipindi hiko, ingawa kwa sasa matukio haya yamepungua. Hili ni moja kati ya tukio baya lililoshusha uwezo wa Robinho. Limebaki tukio moja, tukio la ubakaji la mwaka 2013. Tukutane katika episodi ya 3. Siwezi kupakataa nyumbani, lakini naweza kusema nilizaliwa sehemu ambayo sio sahihi. Ilimpasa kulipa kiasi cha milioni 200 kwa ajili ya kumkomboa mama yake aliyekuwa ametekwa na majambazi. Huyu bwana alihukumiwa kifungo kwa sababu ya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini dunia ilimtazama kama Pele. Pele mwenyewe alimfundisha akiamini kwamba huyu aweze kubeba mikoba yake, lakini hakufanikiwa. Utajiuliza, huyu ni nani nayemzungumzia? Hapa namzungumzia fundi wa mpira Robinho, ambaye dunia ilimuimba wakati anachipukia, lakini mwisho wake haukuwa mzuri. Ni nini kilichomtokea Robinho? Katika mitaa ya São Vicente, Brazil, mwaka 1984 Januari 25, alizaliwa kijana mdogo ambaye watu waliona nyota yake tangu alipofikisha miaka 6. Robson de Souza alianza safari yake ya soka akiwa na umri mdogo sana. Alionyesha kipaji kikubwa ambacho kingemfanya kuwa mchezaji nguli, hususan pale ambapo fundi wa mpira Pele baada ya kumtaja kama mrithi wake. Robinho alianza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya Santos, na hii ilikuwa ni mwaka 2002 baada ya timu hiyo kuondokewa na magwiji wengi. Ikabidi wampandishe Robinho kutoka timu ya vijana mpaka timu ya Santos ya wakubwa, na hapo jina lake likatamalaki Brazil nzima na viunga vya jirani. Akiwa kijana mdogo sana, aliisaidia timu ya Santos kushinda ubingwa wa ligi kuu Brazil na timu yake ya Santos ambayo ilikuwa imekaa miaka 18 bila kushinda taji hilo. Robinho alikuwa na mchango mkubwa akicheza kama mshambuliaji tegemeo na alifunga mabao muhimu katika msimu huo. Alikuwa sehemu ya kizazi kipya cha Santos kilichojumuisha wachezaji kama Diego Ribas aliyejulikana kwa kucheza timu za Ulaya kama vile FC Porto na Atletico Madrid. Lakini kwenye fainali ya Brazil Championship dhidi ya Corinthians, Robinho aliwatesa mabeki kwa mbinu zake za dribbling na kasi kubwa sana. Atakumbukwa na staili yake maarufu iliyofahamika kama Pedalada, ambayo ilikuwa ni kama step over. Katika mchezo huo alipiga step over mara 6 mfululizo kabla mabeki ya Corinthians kumweka chini na kusababisha penati. Penati iliyofungwa ilikuwa ni penati ya bao la 3 na wakawapata ushindi wa jumla mabao 5-2. Robinho alitajwa kama mchezaji bora wa mchezo, na hapo sasa watu wakaanza kumtazama kwa jicho. Baada ya msimu wa mwaka 2002 2003 kumalizika, msimu uliofuata wa mwaka 2003 2004 alikuwa miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri sana, akifunga mabao 21 na kuvutia vilabu vikubwa vya Ulaya hususan Real Madrid. Mwaka 2005 Real Madrid walishindwa kuhimili, walimtamani zaidi, wakatoa kitita cha pound milioni 24, na hapo safari yake ya Ulaya ikaanzia hapo. Alianza kwa kiwango kizuri ndani ya uwanja wa Santiago Bernabeu akiwa sehemu ya timu yenye mastaa wengi kama vile Zidane, Ronaldinho Nazario, David Beckham na wengine wengi. Msimu wake wa kwanza alisaidia Real Madrid kushinda La Liga mwaka 2006 2007, 2007 2008. Alifunga jumla mabao 35 katika michezo 137, ijapokuwa hakuwa sehemu ya wachezaji waliokuwa wanaanza mara kwa mara. Hata na hivyo, ujio wa Cristiano Ronaldo ulisababisha kupunguza kwa nafasi yake katika kikosi cha kwanza. Mwaka 2008 Robinho aliamua kuondoka ndani ya kikosi cha Real Madrid baada ya timu hiyo kushindwa kumpa thamani, kwa maana kipya kinyemi. Aliyekuja ni CR7, wewe Robinho ni nani? Mwaka 2008 akajiunga na timu ya Manchester City kwa kiasi cha paundi milioni 42.5, ikiwa ni uhamisho wa rekodi ya klabu hiyo kwa wakati huo.
Alifunga mabao 14 katika msimu wake wa kwanza, lakini alishindwa kudumu katika kiwango chake cha juu, mambo kadhaa yakiwa yanahusishwa: nidhamu mbovu, majeraha na ukosefu wa utulivu, akiwa na mambo mengi yaliyokuwa yanaendelea katika maisha yake. Alipoteza nafasi katika kikosi cha kwanza, na hii ilikuwa ni mipango ya kocha mpya Roberto Mancini. Mnamo mwaka 2010 alirudishwa kwa mkopo katika timu yake ya Santos ili akarejeshe kiwango chake na kujifua upya. Kwa wakati huo dunia ilianza kuwasahau mastaa kadhaa kutoka Brazil na dunia ikatekwa na viumbe wawili kutoka kwenye mabara mawili tofauti. Ni Cristiano Ronaldo aliyekuwa ndani ya kikosi cha Real Madrid na Lionel Messi aliyekuwa kwenye kikosi cha Barcelona. Hivyo Robinho akarudi kwao Santos, ambapo hakukaa sana. Mwaka 2010 na 15 alikuwa ndani ya kikosi cha AC Milan. Mwaka 2010 Milan ilimsajili kwa ada ndogo zaidi ya euro milioni 18 kutoka Manchester City. Msimu wake wa kwanza alikuwa bora sana, akifunga mabao 14 na kuisaidia timu hiyo kubeba Scudetto mwaka 2010 na 11. Baadhi ya watu wakasema sasa Robinho amerudi kwa kiwango chake kikubwa. Kiwango chake kilianza kushuka tena kutokana na majeraha na ushindani mkubwa ndani ya kikosi. Mwaka 2014 Milan ikamtoa kwa mkopo tena kurudi Santos. Santos alipokelewa kwa mkopo katika msimu mwaka 2014-15, lakini hakufika kiwango chake. Hakuonyeshwa nia ya kusaini mkataba wa kudumu, akaamua kurudi Uturuki, ambapo mwaka 2015 kule China na wao walianza kuwekeza sana katika ligi yao kwa kile kilichofahamika kama Chinese Super League. Akasainiwa na timu ya Guangzhou Evergrande mwaka 2015 kwa ada ndogo sana. Hata na hivyo hakudumu sana kule. Masuala ya kifamilia, kiwango chake kikashuka, akahamia kwenye timu ya Atletico Mineiro mwaka 2016. Aliisaidia hiyo timu kushinda kombe moja akifunga mabao 38 katika misimu miwili, lakini kiwango chake hakikuwa cha juu kama ilivyokuwa zamani. Mwaka 2018 huyu bwana akajiunga na timu ya Istanbul Başakşehir. Alishinda katika timu hiyo, aliisaidia hiyo timu kushinda ligi kuu Uturuki mwaka 2019-2020, lakini alicheza mechi chache sana. Mwaka 2020 alisaini mkataba na Santos, lakini baada ya siku chache mkataba wake ulivunjwa kwa sababu ya kesi ya ubakaji. Mnamo mwaka 2017 alihukumiwa kifungo cha jela miaka 9 na mahakama ya Italia kwa ubakaji aliyofanya mwaka 2013. Mwaka 2022 mahakama ya juu ya Italia ilithibitisha hukumu hiyo. Alikimbilia Brazil ambapo hakuweza kusafirishwa kwenda Italia kwa sababu ya sheria ya Brazil. Januari mwaka 2024 alikamatwa nchini Brazil ili kutumikia kifungo chake. Hii ilimaliza rasmi safari yake ya soka. Kuna mambo kama mawili sijayagusia katika simulizi ya huyu bwana Robinho. Moja, simulizi ya mama yake kutekwa. Mbili, kesi yake ya ubakaji. Bila shaka unatamani kujua kinagaubaga ni nini kilichotokea katika hayo mambo makubwa mawili. Tukutane kwenye episodi ya pili na episodi ya tatu.